إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma fakihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wingi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yaliyomo ndani ya kifua cha mtu yoyote isipokuwa mtu yule yule abadilishe yale yaliyomo kifuani mwake. Ya subhanallah. Na kama tunavyojua kwamba tuko katika safari, na safari hii ni safari ya kujaribu kutakasa nafsi yetu, ni safari ya kujaribu kutafuta ridha na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kurithi pepo aliyotuandalia. Insha Allah biidhnillah, leo tutazungumzia kuhusu kusamehe. Tutazungumzia kuhusu kusamehe, faida yake na hasara yake, na nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha dhidi ya jambo kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ya khudhul afwa, yani shikamaneni na kusamehe. Ya subhanallah, kama tulivyosema kwamba ama tulivyojua kwamba tunafanya ama tunatekeleza ama tunafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunajaribu kufanya yale ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tunajaribu kujikanya, ya subhanallah, ni kuacha kufanya yale ambayo ya subhanallah yataweza kutuletea ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasfah safhan jamil, ya subhanallah, basi sameheni msamaha ni msamaha mzuri. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ama anatuhusia, anatuambia khudhi, yani shikamaneni, shikamaneni, yani kuwa kwa nguvu, yani shikamaneni ni kitu ambacho msiwache kukifanya. Ya subhanallah, ni kitu ambacho tujaribu sana kushikamana nacho, si kwamba ni kwa nadhra, lakini tuwe ni tabia yetu ama ni uzoefu wetu. Ya subhanallah, al-afwa, yani tushikamane na kusamehe. Ya khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'ridhu an jahilin. Ya anasema shikamaneni na msamaha na mshikamaneni na msamaha na amrishaneni mema na jitengeni na Mayahudi, na mjitenge na Mayahudi. Yani ya subhanallah, shikamaneni iwe ndiyo tabia yenu, si kwamba ni nadhra ama ni walakin, lakini kusamehe iwe ndiyo jadi yetu ama iwe ndiyo hali yetu, iwe ni kitu cha kawaida.
Ya subhanallah. Kwa hivyo Muislam anatakiwa ajenge tabia ya kuwavumilia wenzake. Muislam, ya subhanallah, the moment ama punde unapokubali kwamba wewe ni Muislam, Muislam ni yoyote yule ambaye amejitolelea ama anafuata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tushikamane na kusamehe, tushikamane na kusamehe na tuamrishane mema na tujitenge na majahili. Najua kusamehe si kitu cha rahisi. Ya subhanallah, nazungumza kuhusu experience yangu, yani kusamehe, ya subhanallah, si kitu kirahisi, especially kwa wale watu pengine unawapenda, kwa wale watu ambao umewaamini, ya subhanallah, wale ambao subhanallah ulikuwa yani wafanya kila kitu, ya subhanallah, dhidi yao. Kwa hivyo wakija kukosea si rahisi, ya subhanallah, but Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, hajatupatia option. Kama nilivyosema kila siku, Allah subhanahu wa ta'ala hatatuuliza kwa nini, ya subhanallah, mtu fulani na mtu fulani badala ya kurejesha shukrani, kwa nini mtu fulani fulani baada ya kukarimu, ya subhanallah, alikuwa akikwambia hivi kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza wewe walivyokuwa wanakufanyia madhila kama yale. Je, wewe, ya subhanallah, ulifanya nini? Kwa hivyo huu ni ukumbusho wangu binafsi na ukumbusho wetu sote ambao tunasikia ama tunakumbushana, ya subhanallah. Kwa hivyo Muislam anatakiwa ajenge tabia ya kuvumilia wengine, ya subhanallah, kila wakati, na si kwa nadhra peke yake ama si kwa sababu ya kitu fulani, ya subhanallah, ya ama sina budi, kwa sababu hii ndo tabia ambayo mimi na wewe tunafanya sana katika mazingira yetu. Hatuna budi, yani tunafanya kwa sababu hatuna budi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tushikamane, ya subhanallah, ya kwa hivyo hii iwe ni tabia hii iwe ndio tabia yetu, ya subhanallah. Vile vile Muislam awe na tabia ya kujihesabu, awe na tabia ya kujihesabu, yani ya ajione, ya subhanallah, ajione kuwa naye ni kama binadamu wenzake, ya subhanallah, ukajiona kwamba wewe ni kama binadamu mwingine ambaye anaweza akakosea. Alkamalu lillah. Kwa hivyo kama wewe unaweza kumkosea mtu, ya subhanallah, kwa hivyo jiweke katika kiwango kwamba pia kuna mwingine anaweza kukukosea, ya subhanallah, pia kuna mwingine, ya subhanallah, anaweza kukosea. Kwa hivyo ajione kuwa naye ni kama binadamu mwenzake, ni mkosaji, na angependa anapokosewa, ya subhanallah, ya anapokosewa ama anapomkosea mtu, subhanallah, anapomwomba msamaha yule mtu amsamehe, ya subhanallah, amsamehe kwa yale makosa yake aliyofanya, ya subhanallah, iwe ni makosa amefanya kwa kusudi ama ni makosa amefanya kwa bahati mbaya ama bila kujua, ya subhanallah. Kwa hivyo kitendo cha kuwasamehe wale waliokukosea ni kitendo cha uchamungu, ya subhanallah. Kwa nini nasema ni kitendo cha uchamungu? Kwa sababu hii ndo maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema tushikamane na kusamehe. Kwa hivyo ukiwa una uwezo, ya subhanallah, ama ukiwa unaweza kusamehe, hii ni mojawapo ama ni njia ya uchamungu, ya subhanallah, wa uchamungu ya chenye malipo makubwa. Kitendo hiki ni chenye malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, anatuambia na yaendeeni upesi upesi maghfira, ya subhana, na yaendeeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu na pepo yake ambayo upana wake, ya subhanallah, ni sawa na mbingu na ardhi, ya subhanallah, pepo iliyowekewa wacha Mungu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya hutoa katika hali, akataja, ya subhanallah, akataja aina ya watu, akasema ama anatuelezea kwamba, ya subhanallah, tuyaendee maghfira haraka pindi unapomkosea, ya subhanallah, unapomkosea mtu especially subhanallah, mtu kwa mtu, kwa sababu tuliona hukuki ya mtu kwa mtu si rahisi kama hukuki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kusamehe, ya subhanallah, ni mwepesi wa kusamehe, lakini tunaona binadamu na binadamu wanakuwa si rahisi ama si wepesi wa kusamehe, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaendeeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu mlezi. Kwa hivyo umemkosea mtu, ya subhanallah, the best way ni kumuapproach ile mtu umuombe msamaha, ya subhanallah, umuombe msamaha, ya subhanallah.
Ya, ama kama huwezi kumwomba mtu yule msamaha, omba, fanya maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah. Vile vile asema subhanallah, amewaandalia pepo watu wa aina hii ambao hutoa katika hali ya wasaa, yani wakiwa nacho wakawa wana 1000, lakini uwezo wao ama kula kwao ama matumizi yao ikawa ni 500. Kwa hivyo katika 500 akatoa 400 pengine akatoa. Kwa hivyo ni kwamba anacho, ya subhanallah, yeye mwenyewe anacho cha ziada, ndio maana akatoa. Ya subhanallah, sababu subhanallah, watu wengine pengine mtu akawa ana roho ataka kutoa lakini hana cha ziada. Ya subhanallah. Na kuna wale wengine ambao wanacho kingi lakini wanao pia roho ya kutoa, na kuna wengine ambao wanacho kingi lakini bado wanaona hawana, yani hawatosheki. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wenye kurithi pepo ni wale ambao wanatoa wakiwa na wasaa. Ya subhanallah, yani wakawa wanacho, wakawa na kingi. Ya subhanallah, hawakufanya greed, wakaona wakawa wajifanyia ubinafsi, wakatoa wakasaidia, ya katika wakati wa wasaa na katika hali ya dhiki. Hata katika hali ya dhiki kwamba ya subhanallah nina 1000, kwa hivyo matumizi yangu ya subhanallah ni hiyo hiyo 1000, lakini subhanallah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutaka ridhaa na mapenzi na ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajifinyilia 1000, akatumia 900, ikabakia 100 na akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama pengine labda kwa siku mume wako tuseme akupatia 200 kupika, no 2000, we ati bwana watapiga atani ramp sasa hivi atanambia kiviazi kilo 200, ya akupatia mfano 2000 kupika. Ya subhanallah, pengine katika 2000 hiyo pengine haitoshi pia, lakini ukaisarifu sarifu ukapika, yani ukapika kwa siku moja. Ya subhanallah, then ukaja ukarealize hapana, kuna mtu ambaye kweli ana shida. Kwa hivyo ile ile 2000 japo kwamba haikutoshi wewe mwenyewe haikutoshi, lakini ukaisarifu, ya subhanallah, ama ukapunguza vitu vingine, nazi badala ya kutia nazi tatu ukasema natia nazi mbili, pesa ya nazi moja nitamsaidia jirani yangu ambaye hana. Kwa hivyo subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema pepo ya subhanallah imeandaliwa wale ambao wanakuwa na moyo wa kutoa pale ambapo wana wasaa, yani wana uwezo, na pia wale ambao hawana uwezo lakini wakatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa pili ni wale ambao wanazizuia ghadhabu, yani wakikasirika, ya subhanallah, wakikasirika hawa react, kwa sababu tumeona hasira hasara. Ya subhanallah, unaweza kukasirika mwenye, kwa sababu mwenye kukasirika, ya subhanallah, anafinika akili yake, ya subhanallah, na ana end up anaweza kufanya vitu ambavyo akiwa na akili yake timamu ama akiwa yuko sawa hawezi kufanya vitu kama vile. Ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu akili inafinikika, akili inafinikika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya subhanallah, ambao wanaweza kuzizuia ghadhabu zao, ya subhanallah, wakawa na hasira lakini wakaziweza kuzizuia hasira zao, kwa hivyo hawa pia ni warithi wa pepo. Na mwisho akamalizia akasema, na wale ambao wanasamehea watu, ya subhana, na wale ambao wanasamehewa watu. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba hii si kitu cha rahisi kusamehe. Ya subhanallah, hiki si kitu cha rahisi kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wafanyao ihsan. Vipi unafanya ihsan? Ihsan ya unafanya na huku ya subhanallah, na huku unafurahikia. Ya subhanallah, sio kwamba tunamsamehe mtu ama unatoa unasema okay, wacha nimsaidie, alafu subhanallah unaweka mtandaoni, leo ninamsaidia Auntie Mariam, ya leo futari Auntie Mariam, mwana Auntie Mariam mwana vile, ile futari yake ambayo mpika leo mimi ndo ninampatia. Kwa hivyo ya subhanallah, anawapa ya subhanallah, na huku anawasuluga, anawapa na huku anawasema, anawapa na huku ya subhanallah anatarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anawapa na huku anafurahikia, anawapa na huku anashukuru, kwa sababu subhanallah, ukiwa na uwezo wa kuweza kumpatia mwingine unafaa umshukuru yule anayepokea, ya subhanallah, kwa sababu yule ndo anayekupatia ujira. Ya subhanallah, hebu imagine ya Allah subhanahu wa ta'ala angetaka angempa mtu mwingine akampatia sababu ya yule mtu kupata, lakini akakujalia wewe kwa sababu ya mapenzi, anataka kupandisha daraja, ya subhanallah, anataka upate mapenzi yake, ya subhanallah, akakujalia wewe upate ili umpatie yule mwingine. Kwa hivyo yule anayepokea, swafaa tunapotoa tumshukuru yule ambaye anapokea, kwa sababu subhanallah yule ndio anakufanyia wewe ukapata ujira, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wafanyao ihsan, unafanya na huku unafurahikia. Mtu anakuja kuomba maji, nazi nazi nazi, ya subhanallah. Sana sana hii ndio tunafanya katika mazingira yetu. Sikia mtu wa nazi tena wamwambia kabisa, usimpe hizo glasi zetu, ya mpatie kikombe cha plastiki, ya subhanallah, unachukua unapata kikombe cha plastiki. Okay, vipi utafanya ihsan? Mtu mfano anakuja kwako ataka kuomba maji, ya subhanallah, Chukua katika kikombe kisafi, ya kinuse mwanzo, kiangalie chanuka samaki, chanuka vumba, chanuka vizuri, ya subhanallah. Okay, chanuka vizuri, alhamdulillah, mtilie maji. Mfano kama hauna friji lakini una mtungi, mtilie maji ya mtungini, kwa sababu maji ya mtungini ni maji ambayo yametulia, ni maji ambayo ni masafi, ni maji ambayo ya subhanallah yana ladha fulani. Mtilie maji ya mtungini vizuri, ukimpatia shika mkono wako, yani patie kikombe na huku shika mkono wako kumuonesha heshima, na huku watabasamu, wafurahi, ya subhanallah. Hata yule mtu siku nyingine akisikia kiu, hata kama yuko mtaa mwingine, atajua astaki kuomba hapa maji, maana sijui watu hawa watareact vipi, nitakwenda kule kule Kaloleni ya, ama nitakwenda kule kule Al Azhar, ya subhanallah, ama nitakwenda Chuda kwa Mami Blues, nitakwenda kuchukua maji, kwa sababu ile presentation anaonipatia maji huku anizungumzisha, ya subhanallah, kuna taratibu, ya subhanallah, ama nikuongezee, ya subhanallah, ama nikutilie katika tupa. Kwa hivyo definitely mtu ukimkarimu namna hii, ya subhanallah, definitely ya subhanallah atakuja na pengine atakuombea dua. You never know, huwezi ukajua dua ya nani ndio makbul, dua ya nani ndio yakubaliwa, dua ya nani ndio ambayo itaweza kukusaidia yaumul qiyama. Kwa hivyo msamaha ya msamaha, msamehe mwenzako kwa makosa aliyokufanyia, japo una uwezo wa kumlipa yale yale aliyokufanyia, ya subhanallah. Kwa sababu subhanallah, mfano amekufanyia jambo na una uwezo wa kumsamehe, ya subhanallah, msamehe na utarajie malipo yako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Usimsamehe cause ya subhanallah, cause unamsamehe sababu huna la kufanya, ya subhanallah, huna la kufanya, ya subhanallah. Then ukimsamehe mtu kwa sababu huna la kufanya ni 50-50 chance, unaweza ukapata thawabu ama usipate thawabu, lakini itategemea ile uhalisia yako, itategemea nia yako, ya subhanallah, ya itategemea ni, yani subhanallah, ile nia yako vile ulivyomsamehe, ya subhanallah. Walakin ukimsamehe kwa dhati, kwa kutaka malipo, ya kutaka ujira, ya subhanallah, ukitaka msamaha, ukitaka ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, then definitely utalipwa, ya Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Kwa hivyo usipomsamehe aliyekukosea, ya subhanallah, unabeba ama unajenga uadui ambao utakudhuru wewe mwenyewe, ya subhanallah, utakudhuru wewe mwenyewe. Ni kama mfano tuseme hii okay, hii box la tissue. Okay, box la tissue si nzito, nataka something very heavy. Okay, mfano hili box, ya subhanallah, hili box ndio moyo. Kama tulipoona kwamba moyo ni kiungo ambacho kinabeba vitu vingi, ya subhanallah, kinabeba vitu vingi ndani yake, ya subhanallah. Kwa hivyo umebeba kwa sababu definitely kusamehe mtu ni kwamba yule mtu amekukosea. Kwa hivyo kama amekukosea, utakuwa na hasira ambayo iko ndani ya moyo wako, utakuwa na chuki, utakuwa na kinyongo, yani subhanallah, name them, tabia zote hizo utakuwa nazo, umezibeba katika moyo wako. Kwa hivyo huyu ni moyo, ya subhanallah. Hebu imagine huu moyo, ya subhanallah, ni mzito. Kwa hivyo unabeba, ubebe mfano kama ubebe kwa jisaji moja, kwa hivyo definitely utachoka, lakini utasema wacha tu mimi nibebe, ya subhanallah. Ukisema box kama hili ulibebe mfano kwa masaa 12, definitely utasikia kuchoka. Useme walibeba siku siku moja nzima, ya subhanallah, definitely mkono wako utaanza kuuma ama utavimba, utafura, ya subhanallah. Okay, useme mimi nitabeba hili box, yani kila kienda mahali mimi nitalibeba hili box kwa muda wa mwezi mzima ama mwaka mzima, ya subhanallah, definitely ya subhanallah, itafika a point ilitaanguka, ama itafika a point labda subhanallah mkono utafura, ya subhanallah, utaletea madhara. Kwa hivyo ni vile vile moyo wetu, hebu imagine huu moyo, ya subhanallah, tunabeba mambo mazito kiasi gani, tena mambo ambayo tunabeba pengine miaka kwa miaka. Utasikia mtu, mimi sizungumzi na mtu fulani, ya subhanallah, huu mwaka wa 5, mwaka wa 6, yani unabeba yale machungu, ya subhanallah, unabeba yale mabaya katika moyo wako kwa muda mrefu, ya subhanallah. Kwa hivyo usipomsamehe aliyekukosea, unabeba majanga na unabeba uadui, unabeba maradhi, ya subhanallah, wewe mwenyewe, kwa sababu definitely pengine mtu unamchukia, wamchukia in a way mpaka ukimuona waudhika, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely anayejidhuru ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe, ya subhanallah, unaweza kujizulia wewe mwenyewe, lakini huwezi kumzulia. Pengine unamchukia hata hajui kama unamchukia, pengine unamchukia ashakukosea, atashasahau, hata ame move on, pengine baba hata katika kitabu chake amekifunga kitabu chake juu yako, yani hata hashughuliki na wewe, ya subhanallah.
Nawe imagine wewe bado unabeba. Kwa hivyo wewe ndo unajiumiza nafsi yako wewe, ya subhanallah, ndio unajidhulumu nafsi yako, unabeba vitu ya subhanallah katika moyo wako, ambapo yule ule unayemchukia, ya yule ambaye umemwekea uadui, yule ambaye huwezi kumsamehe, ya subhanallah, ana move on na life yake vyema, yani salama, ya subhanallah, bila ya wasiwasi ama matatizo yote. Kwa hivyo wewe unajiumiza wewe mwenyewe, yani unajihamu wewe mwenyewe, ya subhanallah. Kwa hivyo afadhali tusamehe, na unaposamehe, tumeona ukisamehe kwa ajili ya huna budi, ya subhanallah, ujira wako unakuwa mdogo. Kwa hivyo tunaposamehe, tusamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Najua kuna vitu ama kuna mtu anaweza kufanyia kitu mpaka yani hadizafu kusamehewa, ya subhanallah. Kwa hivyo usimsamehe, ya subhanallah, ya usimsamehe kwa sababu ya kwamba yeye hastahili kusamehewa, ya subhanallah. Msamehe kwa ajili ya wewe unataka ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unataka ujira kutoka kwa subhanahu wa ta'ala, ya unamsamehe, alafu kidogo unajiweka distance, yani unajiweka kando na mtu aina hiyo ambayo pengine anaweza kukukwaza, kukudhuru, ya subhanallah. Lakini usimnyamazie. Akikwambia salamu alaykum, mwambie wa alaykum salam. Ukionana naye salamu alaykum, wa alaykum salam, muongee, lakini subhanallah msifanye ile conversation, kwa sababu pengine katika conversation yenu, kwa sababu sana sana kuna hii msemo wasema "I will forget, yeah, I will forgive but I'm not going to forget." Kwa sababu subhanallah sana sana unaweza ukamsamehe mtu, lakini mtu kama yule akija tena akikutokea katika uso wako, ama akija kukufanyia jambo kama ile, kwa sababu kama tunavyojua kwamba sisi binadamu hatuko kamili, ya subhana, na kukuaruzana, kulumbana, kukorofishana ni kitu cha kawaida, ya subhanallah, ama ni kitu ambacho kinatokea katika jamii, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely akija kikukosea, alafu pale, ya subhanallah, unakuja ukakumbuka yale aliyokufanyia hapo awali. Kwa hivyo afadhali ukisamehe, usamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unaposamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile fikra itakapokujia tena, jiambie kabisa, akasema pana, mimi nimsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi nataka ujira wangu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naambia tena, si kitu cha rahisi, lakini kama ninavyoambia, fake it until it become real, until it become your habit, inshallah biidhnillah. Kwa hivyo kumwekea uadui Muislamu mwenzako hakuwezi kuondoa ubaya. Kama ni ubaya ashakufanyia, kama kukuudhi ashakuudhi, kama kukuhurt ashakuhurt, ya subhanallah. Kwa hivyo haiwezi karegesheka, ya subhanallah. Kwa hivyo jifanyie ihsani wewe mwenyewe, umsamehe ama usahau, msamehe na usahau na umove on, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ameweka hukumu ya kulipiza kisasi, ameweka hukumu ya kulipiza kisasi, ya subhanallah, ili tuwe na tahadhari kwamba tusimfanyie yule mtu kitu ambacho, ya subhanallah, tukija tukifanyiwa sisi kitatuudhi, ya subhanallah. Kwa hivyo the main reason why Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kisas, ya subhanallah, kisas ameweka kwa sababu anataka yule ambaye anataka kufanya madhila, yule anataka kufanya ubaya, uovu na uadui, ya subhanallah, ajue kwamba na yeye pia atakuja kufanyiwa vile vile uadui na ubaya ule ambao amemfanyia yule aliyemfanyia, ya subhanallah. Kwa hivyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba, ya subhanallah, kupatwa na hasira sana ni dalili ya kutopevuka kiakili, ya subhanallah, ya kutopevuka kiakili. Ukipatwa na hasira, ya subhanallah, ama ukakuza hizi chuki na kinyongo, ya subhanallah, ni tabia ama ni dalili ya kutokuwa ama kutopevuka, ya subhanallah. Hata hivyo kusingeweza kurekebika, ya subhanallah. Hata hivyo tusikereke na watu ambao subhanallah ambao watu wanaotukera na subhanallah na kutuudhi mara kwa mara, bali tutafute ya subhanallah, ama tujaribu sana tuwafinike kwa shuka la amani na upendo na upendo, ya subhanallah, ya subhanallah, na kwa kuwapa nasaha njema, ya subhanallah, badala ya kurejesha kisasi ama kulumbana nao, ya subhanallah, ama kurejesha yale madhila aliyokufanya, ya subhanallah. Ya tujaribuni sana tufinike hali ile kwa shuka la amani na upendo, ya subhanallah, ya subhanallah, kwa sababu ukifanya hivyo definitely atarudi nyuma. Ukifanya hivyo, ya subhanallah, definitely ataona haya, ya na huenda akazingatia kwamba vile alivyokufanya si vizuri, ya subhanallah, si vizuri. Kwa hivyo Kwa sababu binadamu ya subhanallah anapofanyiwa makosa moyo wake ya subhanallah hujaza hamaki, moyo wake hujaza hamaki na chuki kwa yule aliyemkosea ya subhanallah. Ya subhanallah, hii hupelekea akili yake ikawa ya subhanallah ikawa hawezi ya subhanallah ikawa hawezi kuhimili, ya ikawa hawezi kuhimili, akawa hawezi kukubali. Ndipo pale akawa anataka na yeye kufanya kisasi ya subhanallah, kwa sababu akaleta ile hasira hamaki ndani ya moyo, akaona hapana, huyu ananionea, ya huyu ananidhulumu ya subhanallah, na mwishowe akataka kulipa kisasi, akataka kulipiza kisasi. Kwa hivyo wakati huo huyu ndani ya mwili wake ya subhanallah, ndani ya mwili wake mtu kama huyu anasambaza kemikali ya subhanallah, kemikali inayotokamana na kumwagika ya subhanallah kwa nyongo ya subhanallah, ukawa na hasira. Kwa hivyo unapokuwa na hamaki ukameza yale machungu, ukameza ama ukakasirika, ukameza zile hasira ya subhanallah, katika mwili wako kuna kemikali ambayo inatoka ya subhanallah, ambayo inatoka ama kemikali ya nyongo ambayo inatoka na ikaweza kuharibu ya subhanallah, na ikaweza kumwagika katika moyo wako ya subhanallah. Ndipo pale ama ndipo maana ya subhanallah tunapatwa na hasira au maudhi moyoni mwetu. Mtu kasikia pengine ugonjwa wa moyo ya subhanallah, ukapata maumivu na hata kuugua ama ukawa na ugonjwa ama ukawa na alsa ya subhanallah, kwa sababu ya ile hasira na maudhiko ambayo umeweka ndani ya moyo, ambapo maudhiko kama yale ilikuwa ni rahisi wewe kuyatoa ama kuyasamehe ya subhanallah ama kuyasahau. Kwa hivyo at the end of the day wewe utakuwa ni wewe ambaye unajidhuru katika mwili wako ya subhanallah, unayofanyia ya subhanallah yuala ya aliyokufanyia yualala, aliyokufanyia pengine subhanallah ashasahau ya subhanallah, kama ni raha zake bado anaendeleza raha zake, lakini wewe ya subhanallah ushajidhuru ndani ya nafsi yako ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapotuamrisha jambo tujue ama tukumbuke na tuzingatie kwamba jambo kama lile lina kheri ndani yake, hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusamehe si tabia ya ujinga ya subhanallah, kwa sababu kuna watu wanajua kwamba huyu ni mnyonge, kwa hivyo nitamfanyia ya subhanallah atanisamehe. Kwa hivyo kusamehe si unyonge ya kusamehe ni ushujaa ya subhanallah, kwa sababu unaweza kumiliki hisia zako ndani yako, unaweza kumiliki ya subhanallah hasira na hali ile ambayo ya subhanallah inatokota ndani ya mwili wako. Kwa hivyo hiyo kusamehe ya subhanallah ni ishara ya kuwa brave ya subhanallah, ni ishara ya kuwa brave ya subhanallah, si ishara ya kwamba wewe ni weak ya subhanallah. Kwa hivyo hali hii ikiwa ya subhanallah inajitokeza mara kwa mara, basi mtu yule ya subhanallah ambaye anakasirika mara kwa mara anaweza ya subhanallah kupata matatizo kama ni ya moyo au vidonda vya tumbo ya subhanallah, ama kukosa utulivu wa nafsi, hususan ya subhanallah, hususan wanapomuona yule mtu aliyewakosea ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, tujaribuni sana kusamehe, fasfah safha jamil ya tujaribuni kusamehe, kwani kusamehe ni kuzuri ya subhanallah. Unafanyi favor yule aliyokukosea, but unajifanyia favor wewe mwenyewe ya subhanallah. Kwa hivyo nini tufanye tunapopandwa na hasira? Sababu definitely sisi ni binadamu, alkamalu lillah, sisi si malaika ya, sisi tuna hasira ya subhanallah. Kwa hivyo definitely mtu ambaye amekukasirisha ya ukapandwa na hasira ya subhanallah, ukawa ushatoa ile kemikali ya subhanallah ya nyongo katika nafsi yako ya subhanallah. Je, ukiwa katika hali ile ya subhanallah, kwa sababu sengine atafadhali mtu afanye akufanye kitu ama aseme kitu kama wewe hauko, lakini subhanallah, mfano wewe uko pale pale na akasema pengine jambo ambalo likakukwaza, ya akakufanya kitu ambacho kikakupandisha wewe hasira. Kwa hivyo je, tufanye nini tukiwa katika hali hii? Jambo la kwanza ya subhanallah, tujaribuni sana tumlani shetani, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani ukisema useme kwa dhati ya moyo wako kwamba ya subhanallah unamlani shetani na unataka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuweze kukusaidia ya subhanallah kuweza kuhimili na kuweza kuzuia hisia zako, sababu hasira hasara unaweza ukafanya ya subhanallah kwa sababu ya hasira ya subhanallah, na uweze kusamehe ukafanya kitendo ambacho ukaja ukajutia baadaye ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe Kwanza kabisa tumlani Iblis, tumlani shetani, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya subhanallah. Kitu kingine, tujaribuni sana kunyamaza. Tujaribuni sana kunyamaza. Mfano kama uko karibu na glasi ya maji, chukua glasi ya maji, tia maji. Mtu akutukana, ya subhanallah, tia glasi ya maji, jaribu kutia mdomoni, alafu sip kidogo kidogo. Yani concentration yako ya akili yako, focus na ile glasi, angalia ile glasi, ile maji yanavyoshuka, yanavyotiririka. Yani subhanallah, jaribu sana kublock. Ya subhanallah, jaribu kublock masikio yako. Ya subhanallah, yatie khatim. Ya subhanallah, yatie kifiniko, yatie seal masikio yako, ya subhanallah, yasiweze kusikia yale ambayo ya subhanallah yanafanyika ama yanatendeka. Ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribu sana kunyamaza, subhanallah, kama yule aliyokukosea anazungumza. Kwa hivyo kitu cha pili, tunyamaze, tusijibu, kwa sababu maneno once yakitoka huwezi ukarejesha tena. Ya subhanallah, ukasema pengine si kutaka kwako, kweli amekukosea, kweli amekukwaza, kwa hivyo ukatoa maneno ha, ama ukawa na hasira ndani ya moyo wako, ukatoa hasira kama zile ukasema. Kwa hivyo once maneno likitoka huwezi ukaliregesha. Ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni tunyamaze yule anayesema ya subhanallah, ama yule aliyekuudhi, ya subhanallah, akiendelea kukuudhi wewe nyamaza na usimjibu kitu. Ya subhanallah. Ya kutoka kwa Ibn Abbas radhi ya Mwenyezi Mungu pamoja naye alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye anaelezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema fundishaneni na wafanyieni wepesi watu, yani fundishaneni na wafanyieni wepesi watu. Ya subhanallah. Na atakapokasirika mmoja wenu basi anyamaze. Mtume anatuambia ya subhanallah, kwa sababu tunasema tunapenda mtume, tunamwiga mtume, ya subhanallah. Kwa hivyo tusimpende mtume kwa maulidi peke yake, tusimpende mtume ya subhanallah kwa vitu vingine, kusema okay, mathna ya subhanallah, kwa wake zaidi ya moja. Tumpende mtume pia, tusikize na tufuate maagizo na tuangalie na tuigize menendo yake. Kwa hivyo mtume anasema ya subhanallah, tunapo tufundishane na tunapokasirika, ya tunapokasirika tujaribuni sana kunyamaza. Ya subhanallah, tujaribuni sana kunyamaza. Ya subhanallah. Ya kitu cha tatu, kama umesimama then jaribu sana kuketi. Kama una hasira, ya subhanallah, kabla hujasema kitu, ya subhanallah, jaribu sana kuketi, kwa sababu hasira hii ndo chimbuko ya madhila mingi. Ya subhanallah, chimbuko ya madhila mingi ambayo yanaweza kukupelekea wewe usiweze kumsamehe yule aliye kuudhi, ya subhanallah, ama yule aliye kukosea. Ya, kwa hivyo kama ulikuwa umeketi, ya subhanallah, kama ulikuwa umesimama jaribu kuketi, ya subhanallah. Na kama umeketi then jaribu kulala. Kama uko in the position unaweza kulala, jaribu kulala, ya subhanallah. Then kitu kingine, ya nenda kashike udhu, ya subhanallah, nenda kashike udhu, ya subhanallah, na ujikumbushe kuwa ya subhanallah utalipwa malipo mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzuia hasira zako, ya subhanallah. Kwa hivyo jikumbushe, nenda kashike udhu, alafu jikumbushe useme okay, simjibu kwa sababu najua Allah subhanahu wa ta'ala amenikia ujira ulio mkubwa, ya subhanallah, ujira ulio mkubwa. Kitu kingine, ya subhanallah, kitu kingine, fanya dhikr, ya subhanallah. Mtu anakutukana, ya subhanallah, na huku wewe unaendeleza kufanya dhikr na endeleza kufanya istighfar, ya subhanallah, badala ya kujipandisha hasira, badala ya kusema ama badala ya kukasirika ama badala ya kujenga uadui akilini mwako, ya subhanallah, ama kujenga mambo mabaya mdomoni kwako kutaka kuyazungumza, afadhali ya subhanallah at that time uzidishe, ufanye istighfar ama ufanye dhikr, ya subhanallah. So usipomsamehe mwenzako hutapata utulivu wa nafsi. Definitely mtu amekuudhi, ya subhanallah, hautapata utulivu wa nafsi, ya subhanallah. Kila ukimuona, ya subhanallah, kila ukimuona utakuwa unaudhika, ya subhanallah, kwa sababu ya kukumbuka, ya subhanallah, ya kurimbiza, kwa sababu ya kurimbiza ama kwa sababu ya kutundiza, ya subhanallah, kutundiza subhanallah yale mambo, ya subhanallah, ambayo yamekupa, kutundiza ile hali, ya subhanallah, ya hasira, ya chuki, ya subhanallah.
Hukupelekea kupata maradhi ya saratani ya akili, ya subhanallah, ukawa huwezi tena kupata usingizi. Kuna watu, ya subhanallah, kwa sababu mtu amemkasirisha, ya subhanallah, mtu amemkasirisha, kwa hivyo yeye hawezi hata kula, akawa appetite pengine ishamkatika, ya subhanallah, hawezi kula. Kila akikumbuka, ya subhanallah, ile madhila aliyofanyia, appetite inaruka. Kila akikumbuka zile vitu mtu amefanyia, ya subhanallah, akawa hana usingizi. Kwa hivyo unajidhuru wewe mwenyewe, ya subhanallah, unajidhuru wewe mwenyewe na subhanallah, na kupelekea kuwa na maamuzi ambayo utayafanya na mwisho utakuja kujutia baadaye. Kwa hivyo tuwe ni watu kama alivyosema Allah subhanahu wa khudhi ya khudhu ya makhudhi, khudhi ni kushika, kushika kitu, khudhu yani ni kushika kitu barabara, yani usikiwache. Kwa hivyo anasema tushikamane na kusamehe, ya subhanahu, kwa sababu kusamehe ni bora zaidi, kusamehe ni bora zaidi kuliko kuweka chuki, kinyongo na hasira, ya subhanallah. Kwa hivyo mfano mtu akukosea, ya subhanallah, swali ni je, vipi utajisikia tunapomuona mtu kama yule, ya subhanallah? Kwa sababu unaweza kusema okay, mimi na okay, anikasirisha, mimi shamsamehe, kwa sababu hii ndio hali ambayo mimi na wewe twasema kwamba huyu amenikasirisha, kwa hivyo nimemsamehe. Kwa hivyo swali jiulize, je, ya subhanallah, je, vipi tunajisikia tunapomuona yule aliyetukosea? Je, tuna react? Je, tunakasirika? Je, tunakuwa hatuna tena raha? Ya subhanallah, ya subhanallah, ama tunapayuka, ama tunafanya vishindo. Tumemuona yule mtu tukajifanya tutarusha makombora, tutasema maneno, kumbe tunampiga yeye vijembe, tunajifanya tunazungumza na mtu mwingine, ya subhanallah. Ama tukimuona tunaondoka, ya subhanallah, kwa sababu ya subhanallah, ya kwa sababu unaposamehe kikweli kwa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya huwezi ukawa na hizi reaction kwamba unamuona, ya subhanallah, ukakasirika. Mfano tuseme, mfano mtu amekualika pengine harusi, ukawa ni harusi pengine ni rafiki yako, ukawa ni harusi ambayo umeikamia kwa muda wa miezi miwili mitatu, mtu akuja kuposta sema mashallah, harusi ya mtu fulani, nitavaa hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, ya subhanallah, ukawa una furaha, una raha, una bashasha, ya subhanallah. The moment ukija ukimwona yule mtu aliyokuudhi, furaha yote ikaisha, bashasha yote ikaondoka, pengine mpaka ukaondoka harusini ukaenda zako. Kwa hivyo jua kwamba hukujamsamehe yule mtu, bado umemwekea kinyongo. Na hii tabia sana sana inayo sisi ya wamama ambao sana sana tumeolewa. Mume wako amekufanyia jambo, ya subhanallah, amekufanyia kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hata niuliza mimi Rahma, ya subhanallah, kwa nini Riyadh amekufanyia kadha wa kadha wa kadha? Allah subhanahu wa ta'ala atanambia kwa nini mume wako, ya subhanallah, alipokufanyia kadha wa kadha, ya subhanallah, wewe je uli react vipi? Ama kwa nini ulimjibu hivi? Ya subhanallah, nitaulizwa yale ambayo mimi nimeyafanya, sio yale yeye alionifanya, ya subhanallah, alionifanya. Kwa hivyo ya subhanallah, kwa hivyo ya subhanallah, kwa hivyo tunafaa tuangalie moyo wetu, ya subhanallah. Je, yule ambaye ametuudhi, je, tuko katika hali gani? Je, toni yabadilika? Saa nyingine subhanallah, pengine ukawa una furaha, anapokupigia mfano ni simu, ya subhanallah, ukazungumza naye na toni yako ika change, ya subhanallah, ukawa unazungumza naye na huna raha, unazungumza naye na huku unamkatia maneno. Kwa hivyo inamaanisha kwamba bado hujamsamehe, ya subhanallah. Kama ninavyoambia, kubadilika, ya subhanallah, kubadilika si microwave service kwamba ni mahindi utatia katika microwave itakuwa bisi. Subhanallah, hii ni jihadi nafsi, tujaribuni sana, ya subhanallah. Ukiona uko katika hali kama hii ya kukasirisha, jua kwamba bado hujamsamehe, bado hujamsamehe, ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanahu. Kwa hivyo tuangazie faida za kusamehe. Ya anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anatuambia, anasema qaulun ma'ruf, ya subhanallah, kauli njema, ya subhanallah, wa maghfiratu, na usamehevu, ya subhanallah, khairu min sadaqatin yatbaghuha adha, ya subhanallah. Anasema kusamehe, kauli njema, yani subhanallah, kuzungumza mtu kaulu ma'ruf, ya kauli njema, ya subhanallah, kaulu ma'ruf wa maghfiratun khairu min sadaqatin tabtaghiha adha, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kauli njema ya na subhanallah na usamehevu ni bora kuliko sadaka Ya subhanallah, inaofatilizwa na maudhi. Ya subhanallah. Kwa hivyo kauli njema, ukawa unazungumza naye mtu vizuri. Ya subhanallah, si lazima umpe mtu pesa. Ya subhanallah, si lazima umpatie mtu nguvu zako. Kauli njema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kauli njema, yani uzungumze na mtu kwa vizuri. Ya subhanallah, uzungumze na mtu kwa vizuri. Ya subhanallah, na uwe ni mwenye kusamehe. Ya subhanallah, ni bora zaidi kuliko yule anayetoa sadaka. Ya subhanallah, kuliko yule anayetoa sadaka na huku anasimanga sadaka yake aliyotoa. Wallahu ghaniyul halim. Ya subhanallah, wallahu ghaniyul halim. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye mwenye kujitosha na mpole, na mpole. Ya subhanallah. Kwa hivyo tuige mfano vile vile, tuige mfano wa Rasul. Ya subhanallah, tuige mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya subhanallah, mtume wetu alikuwa haregeshi mkono. Ya subhanallah, haregeshi mkono isipokuwa katika wakati wa jihadi, katika vita. Ya subhanallah, tumeona katika sira madhila aliyokuwa akifanyiwa, anafanywa kejeli, anachekwa, anafanywa madharau. Ya subhanallah, tena subhanallah hajidefend. Ingekuwa mimi na wewe, ya subhanallah, kusema a si hivi, tungekuwa tufanya ushindani, lakini tunaona wanamcheka, wanamfanyia kejeli, wanamzomea. Ya subhanallah, mtume wetu ya subhanallah haregeshi wala haweki akuweka hasira, ya subhanallah, ama akaweka revenge. Ya subhanallah. Pili, ya subhanallah, tumeona kwamba mtume wetu, tutakuja kuona katika sira, baada ya kukonka ama kupata ushindi wa kuweza kuikomboa Maka, ya subhanallah, mtume wetu hakuwekea kinyongo Makureishi wale waliomdhalilisha. Ya subhanallah, hebu imagine leo mtu amekuudhi ama mtu amekudhulumu, then leo uje upate uwezo wa kuweza kulipiza kisasi. Kwa hivyo definitely utalipiza kisasi. Ya subhanallah, tena si chake yeye, pengine cha familia yake, tena pengine yote na jamii yake nzima na ukoo wake nzima utalipiza kisasi. Ya subhanallah. But naona mtume, ya subhanallah, baada ya kuweza kuikomboa Maka, ya subhanallah, anawasamehe hawa Makureish, anawasamehe Makureish. Kitu kingine, ya subhanallah, mfano mwingine ni mtume, ya subhanallah, hakumwekea chuki huyu Khabar ibn Aswad. Abar, ya subhanallah, Khabar ibn Aswad huyu ndio aliyemuua mtoto wa mtume Zainab. Imagine mtoto wa mtume na pale alikuwa na mimba. Tutakuja kuona vizuri katika sira. Zainab, ya subhanallah, alikuwa anampenda mume wake sana. Ya subhanallah, anampenda mume wake sana, yani walikuwa ni love birds, tusema kwa lugha zetu ni love birds. Ya subhanallah, alikuwa mume wake akimtungia mashairi mke wake, ya subhanallah, kila mahali tusema kijibwa na basharo, kila anapokuwa mume na mke ndipo alipokuwa. Ya subhanallah, anamfanyia dalaa, anamfanyia mambo yote ambayo anaotaka. Ya subhanallah, anambembeleza, anamwezi mke wake, anampenda, yani walikuwa na mapenzi ya dhati. Ya subhanallah. Na subhanallah, tunaona huyu Khabar, ya subhanallah, ibn Aswad akaja akamuua Zainab, na Zainab, ya subhanallah, binti Rasul alikuwa ni mjamzito. Hebu imagine subhanallah, ile impact ama reaction ya mtume angekuwa mfanya ama reaction ya yule mume wake juu ya huyu Khabar. Lakini tunaona, ya subhanallah, wanaot, ya subhanallah, wanatoa msamaha dhidi ya kuweza kumlipiza kisasi, ya subhanallah, ama kumlipiza kisasi. Kwa hivyo kama tunampenda kweli mtume, tumuige mtume, ya subhanallah, na tuwe ni wepesi wa kuweza kusamehe, ya subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu, ya subhanallah, mtume anazingatia, ya subhanallah, mtume anazingatia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajazaa'ul sayyiati sayyi'atu mithluha. Ya subhanallah, nasema na malipo ya uovu ni uovu mfano huo huo. Yani mtu akifanya uovu, malipo yake ni uovu ule ule. Ya subhanallah, akaendelea akasema faman afwa, ya subhanallah, wa faman afa wa aslaha, ya fajazahu ala Allah. Okay. Ya subhanallah, akasema faman afa, na lakini mwenye kusamehe, yani subhanallah, anasema ya na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Mtu akupiga kofi upande huu, yes, malipo yake ni kumpiga, yani kisasi. Amekufanyia jambo ni, na wewe umfanyie lile la kufanyia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema walakin faman, walakin ya faman ya walakin afa, ya subhanallah, ni bora mwenye kusamehe. Ya subhanallah, unao uwezo wa kulipiza kile alichokufanyia, lakini bora zaidi ya subhanallah ni yule ambaye anaweza akasamehe. Wa aslaha, ya subhanallah, tena si kusamehe peke yake, wa afa wa aslaha, ya subhanallah, na akasamehe kisha akasuluhisha, ya subhanallah, akasamehe then akasuluhisha, ya subhanallah, akasamehe then hakumwekea chuki kwamba okay, nimekusamehe lakini sitaki kuzungumza na wewe, nimekusamehe lakini sitaki kukuona sura zako. Ya subhanallah, mbora wetu ni yule ambaye akasamehe then akasuluhisha ile differences, yani ile makosa baina yao. Ya subhanallah, faajruhu ala Allah, ya subhanallah, mtu kama huyo basi ajue kwamba ujira wake, basi huyo malipo yake yapo kwa Allah. Malipo yake ya mtu kama huyo, ya subhanallah, ajue kwamba malipo yake yako kwa Allah. Innahu la yuhibbul dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wenye kudhulumu, wenye kudhulumu. Kwa hivyo wajazau sayyiati sayyi'atu mithluha, ya faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ya innahu la yuhibbu dhalimin. Ya subhanallah, na malipo ya uovu ni uovu mfano wa huo, lakini mwenye kusamehe na akasuluhisha, ya basi huyo malipo yake yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ye Allah hapendi wenye kudhulumu. Ya subhanallah. Kwa hivyo ni bora kwa kusamehe. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, okay, anasema wala man sabara, ya subhanallah, na anayesubiri, ya subhanallah, na anayesubiri, ya waafa wa afara, ya subhanallah, na akasamehe, wa ghafara, na akasamehe, inna dhalika la min azmi umur, ya subhanallah, hakika hao ni katika mambo ya kuazimiwa. Ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, na aliyesubiri na akasamehe, yani ukasubiri mtu amekufanyia jambo, ya subhanallah, ukasubiri ukameza hasira zako, ya subhanallah, na ukamsamehe, ya subhanallah, ya jua kwamba hakika hao ama hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Ya subhanallah, ni katika mambo ya kuazimiwa. Ya subhanallah, azmil umur, ya subhanallah, ni katika mambo ya kuazimiwa. Kwa hivyo leo ndugu yako, ya subhanallah, anataka msamaha, ya subhanallah, anasema hata subhanallah, anakuja na kwamba nisamehe, kweli amekukosea, kweli umekuwa na hasira siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya subhanallah, lakini punde anaporudi kwako akakuomba msamaha, ya subhanallah, tunafaa tumkubali msamaha ule, ya subhanallah. Ama kuna wengine mtu akakukosea, ya subhanallah, then badala ya kukukosea, badala ya kukuomba msamaha, ya subhanallah, pengine yeye akakutundukia makosa kwako wewe, ya subhanallah, ya kwa hivyo akija mtu kama wewe pia akija akikuomba msamaha, ya subhanallah, kubali msamaha wake, ya subhanallah, kwa sababu hii inasikitisha kwamba tunakuwa na hii tendency tunasema ya subhanallah, simsamehe hata nikifa, ya subhanallah, tunasema hata nikifa kaburi langu asije, ama jeneza zangu asilishike wala asilione, ya subhanallah, ama siwezi kumsamehe hata Jibril akija. Swali ni kwamba je, tunaweza kuhimili kishindo cha Jibril? Ya subhanallah, tunasema vitu ambavyo subhanallah tungejua yule maiti ndani ya jeneza, ya subhanallah, anachosema ama anachopitia, tusingekuwa na hizi tabia ya kusema ya subhanallah, sitaki kusema naye, ya subhanallah, ama simsamehe fi dunya wal akhirah, ya subhanallah, ama simsamehe hata nkifa mimi simsamehe, ya subhanallah. Je, waweza kustahimili kishindo cha Jibril? Ama ya subhanallah, je, unaweza kuhimili kuona kwamba unamchuna ndugu yako kama yule nyama na unakula nyama yake, ya subhanallah, ya ama je, unaweza kustahimili kumchukua ndugu yako kama yule kumsukuma katika moto, ya subhanallah, subhanallah. Kwa hivyo tunaposamehe ni favor, ni faida yetu wenyewe, tunajifanyia favor sisi wenyewe, ya subhanallah.
Kwanza kabisa tunaposamehe tuna pave njia yetu ya kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapotaka kupata msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujizoezeshe na tuwe wepesi. Ya subhanallah, kama najua ni tabia si kitu cha rahisi, tabia si chumvi utacha katika maji iwe chachu. Ya subhanallah, ni kustruggle. Ya subhanallah, mimi mwenyewe binafsi ya subhanallah na struggle katika hii tabia ya subhanallah. Kwa hivyo si rahisi kumsamehe mtu ya subhanallah, but at the end of the day tunajiham sisi wenyewe ya subhanallah. Wale waliotukosea wao hata habari hawana, wao washa move on ya subhanallah. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na wale katika nyinyi wenye fadhila na wasaa ya subhanallah, wasiape kutoapa jamaa zao na maskini na waliohama ya subhanallah kwa njia ya Allah. Yani tusiape kutowapa haki zao maskini, jamaa na watu ambao fi sabilillah, watu ambao wanafanya kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya na wasamehe ya akaendelea na wasamehe na waachilie mbali yani na wasamehe ya subhanallah, na wasamehe ya na waachilie mbali ya subhanallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na wale katika nyinyi wenye fadhila kubwa, yani ukitaka fadhila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, then tuwe katika hali ya kuweza sisi kusameheana baina yetu sisi kwa sisi. Ya subhanallah. Akaendelea aya akasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya subhanallah, je, ya subhanallah, je nyinyi hampendi Allah Subhanahu wa Ta'ala awasameheni? Ya subhanallah, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye kumcha Mungu. Kwa hivyo tukitaka kusamehewa ya subhanallah, lazima na sisi tuwe na tabia ama tujizoezeshe kuweza kusamehe yule aliyetuudhi ya subhanallah. Kitu cha pili unaposamehe ya subhanallah, unapomsamehe ya subhanallah mtu unapandishwa daraja na kuwa miongoni mwa watu wema. Hebu imagine mtu amekukosea ya subhanallah, na ukaot na chagua ya subhanallah, na ukachagua kumsamehe mtu kama yule, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha daraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, na aliyowekea tayari kwa wacha Mungu. Ya subhanallah, kwa wacha Mungu. Subhanallah, akawataja kina nani wacha Mungu? Akawataja wacha Mungu ambao watarithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki, ya wanajizuia ghadhabu na ni wasemehevu kwa watu na watu wanapowakwaza wanawasamehe. Kwa hivyo hawa ama hizi ndio sifa za watu ambao wataweza kurithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hupenda wanaofanya wema ya subhanallah. Kwa hivyo kusamehe ni mojawapo ya kufanya wema ya subhanallah. Kwa hivyo tukitaka kupandishwa daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe katika hali ama tuweze ama tuige ama tujaribu kuwasamehe wale waliotuudhi ya subhanallah. Kitu cha tatu ni kulipwa ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujue ama tuweke katika fikra zetu kwamba tunasamehe, sio kwamba hatuna budi ya subhanallah. Tunasamehe kwa sababu tunatarajia ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ya kulipwa ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Walakin mwenye kusamehe na akasuluhisha, basi huyo malipo yake yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye Allah hapendi wenye kudhulumu, hapendi wenye kudhulumu. Kwa hivyo kitu kingine ni kuwa pamoja na Allah na kupata ujira wa kusubiri, yani kuwa pamoja wenye kusubiri, wenye kusamehe ya subhanallah ni miongoni ya subhanallah, miongoni mwa Allah. Ya Allah anapenda kusamehe, wa rahim ya subhanallah, wa ghafur ya subhanallah, ni katika miongoni mwa watu wenye kuweza ama kupenda kusamehe ya subhanallah. Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoadhibiwa, na ukiwa mnasubiri basi hakika hivyo ni bora zaidi kwa wanaosubiri. Kwa hivyo ukitaka kulipa unalipa, lakini ni bora zaidi ya subhanallah kwa wale ambao wanasubiri, kwa wale Ambao wanaweza kusubiri, ya subhanallah. Kwa hivyo kusubiri, ya subhanallah, ni uzuri wetu wenyewe, yani tunajifanyia ihsan sisi wenyewe, ya subhanallah. Najua si kitu cha rahisi, lakini tujaribuni sana ili mtu anapotukosea, ya subhanallah, anapotukosea tujaribuni sana kuweza kusamehe na tuweze kutoa katika akili yetu, na pindi tunapomwona mtu kama yule ama tunapopata ile hisia kwamba huyu alitukosea, ya subhanallah, kwa hivyo huyu amenikosea, ya subhanallah, jikumbushe kwamba ulimsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jikumbushe kwamba wewe umemsamehe kwa sababu unataka ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Mola wetu atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanaweza kusubiri, watu ambao wanaweza wakazuia hasira zao, ya subhanallah, na watu ambao wanapokasirika wanapata fahamu kwamba, ya subhanallah, wanajizuia ghadhabu zao kwa ajili ya kutaka mapenzi, maghfira, ya subhanallah, msamaha, ya subhanallah, ya kutaka mapenzi na msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka, nastaghfiruka, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.